Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa kutupa fursa hii nzuri ya kujifunza maneno yake ya uzima. Leo tunajifunza neno linalosema kupasawazisha mahali panapoparuza au kupasawazisha mahali palipoparuza. Na nataka nisome kwenye Biblia zetu katika kitabu cha Isaia, Isaia sura ya 45, tunasoma tu mstari wa pili. Neno linasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa pili unasema, Mungu anasema atakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Ni kweli mwanadamu yoyote anapozaliwa huwa ana mahali pake panapoparuza. Kila binadamu aliyezaliwa na mwanadamu ana mahali pake panapoparuza. Na nikwambie ndugu yangu, siku hii njema ya leo kwamba mahali pako panapoparuza inawezekana sio kama mahali pangu palipoparuza. Kuna wengine mahali pao palipoparuza ni kwenye afya, wana changamoto ya afya. Kuna wengine wana changamoto ya kiuchumi, lakini kuna wengine wana changamoto ya ndoa, mambo hayaendi. Kila mtu ana eneo lake katika mahali palipoparuza, na wengine wana maeneo mbalimbali. Wengine ni vijana wana changamoto ya elimu, wengine wana changamoto ya mahusiano, na wengine wana changamoto ya kiuchumi, wengine ni kwenye biashara zao wana changamoto, wengine ni kazini, kuna mahali palipoparuza. Lakini nataka nikwambie siku hii njema ya leo katika jina la Yesu Kristo kwamba Bwana leo anasema anataka aende mbele zako apasawazishe mahali palipoparuza. Oh, Mungu ni mwema sana. Mungu anatamani mpe nafasi aende mbele zako akutangulie ili apasawazishe mahali palipoparuza katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia hapo uanze kuona ukuu wa Mungu, uanze kutembea katika mbingu iliyofunguka, uanze kutembea kwa ujasiri na furaha kwamba ndoa yako imepona, kwamba uchumi wako umerudi kuwa salama, lakini kwamba pia chakula chako kimejaa tele katika nyumba yako, lakini pia mshahara wako unakutosha katika jina la Yesu Kristo. Ama elimu yako uanze kuelewa elewa, uanze kuona vyema, uanze kuona kuwa na nuru katika macho yako. Biblia inasema katika Efeso sura ya kwanza mstari wa 8 na macho wa 18, na macho yako, macho ya moyo wako yakatiwe nuru ili uone tumaini la utukufu katika Kristo Yesu. Siku ya leo Mungu anasema anaenda mbele.